Tumekuwa tukifahamu kuhusu huduma zinazotolewa na kampuni ya Silent Ocean. Of course ni kampuni ambayo imekuwa ikijihusisha na usafirishaji mizigo kutokea mataifa mbalimbali ikiwemo China, Dubai na hata Marekani, na kwa namna nyingine imekuwa hata ikitumia wasanii na watu maarufu kwenye kujitangaza, haswa kwenye masuala mbalimbali juu ya huduma ambazo wamekuwa wakizitoa. Sasa tunajua Mwijaku ni miongoni mwa wale influencers wao ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa karibu zaidi, na hata tulimuona akisafiri kuelekea kule nchini Marekani, alishaenda China akiitangaza hii kampuni. Mara mwisho safari yake ilikuwa ni kwenda kule nchini Marekani ambapo tuliona fujo nyingi za Mwijaku na yale mengi ambayo alikuwa akiongea kuhusiana na kampuni hii. Sasa tunajua amerejea, na siku ya leo kampuni ya Silent Ocean ilikuwa inafanya uzinduzi wa kampeni mpya ambayo hii inalenga moja kwa moja kwenye kusaidia huduma kwa wateja ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Sasa influencer wao ambaye ni Mwijaku alikuwepo katika uzinduzi wa kampeni hiyo na hakuna mengi ambayo ameyazungumza. Tunafahamu pia amekuwa akichagiza chagiza kusemea mambo mbalimbali kwenye mitandao, ikiwemo kumsema Diamond ambaye kwa siku ya jana alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa ambayo ni Oktoba 2. Sasa wakati anasherehekea, Mwijaku alimposti na kuandika maneno mazuri, kitendo kilichomfanya Diamond akaja akamjibu Mwijaku akimshukuru. Sasa leo watu, yani kwa ile posti ambayo aliposti Mwijaku akimsifia Mwijaku na kumuita Elon Musk wa Tanzania, yani tajiri, akiashiria ule utajiri ambao Diamond anajitabiria, yani wakuwa bilionea ama tajiri namba 1 duniani, kitu ambacho pia kilimvutia Diamond na akajibu vizuri. Sasa leo hii Mwijaku amerudi kwenye zile zile za kuendelea kumuongelea maneno mbalimbali na mengine hata sio ya kumsifia kama vile ambavyo alifanya jana. Huyu hapa anafunguka zaidi wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kampuni ya Silent Ocean.
Leo ni mfano hai kuwa ili uweze kuwa mfanyabiashara, ili uweze kufanikiwa, lazima uwe sehemu ya mafanikio. Wako Watanzania walikuwa wanatamani kuwa mabilionea duniani. Sasa huwezi kuwa bilionea kama hujaungana na wafanyabiashara hapo ndani. Hawa wa ndani hao tulikuwa nawataja pale, hawa ni wafanyabiashara ambao watakuja kuwa mabilionea, ndoto zao. Kwa sababu gani? Ili kuwa bilionea lazima uwe na urafiki na karibu na matajiri wenzio. Ilikuwa nawainua pale, mlikuwa mnaona majina yao, ni matajiri. Mmemsikia Mwambino? Hamjamsikia. Kwa sababu matajiri wana tabia ya kukaa pamoja. Matajiri wana tabia ya kukaa pamoja. Leo Silent Ocean imewaleta pamoja matajiri. Na leo tumezindua kampeni yetu, ukiagiza hujapoteza. Wapo wafanyabiashara wanakwenda kuondoka na hali ya umekonda, hali ambayo gari inakuwa ya halali ya kwako, sio gari za kukopa, inakuwa halali ya kwako. Kwa wewe kuagiza tu, yani kutumia wajibu wako wa kuagiza bidhaa yako kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka India, kutoka Marekani, kutoka Dubai. Ukiagiza tu, iwe kwa ndege, iwe kwa meli, iwe siku 30, iwe siku 18, iwe siku 7. Ukiagiza tu na ukafika hapo ukalipia, ukaenda kuchukua mzigo wako godown, ukaupeleka store kwako au dukani kwako, tayari umeingia kwenye draw. Nani kama Silent Ocean? Najivunia kuwa balozi wa kudumu wa Silent Ocean kwa sababu ya vitu hivi viwili. Cha kwanza ni kampuni ambayo inajali wateja wake. Cha pili ni kampuni ambayo inarudisha kwa jamii, CSR. Tunarudisha kwa jamii kwa vitendo. Tunarudisha kwa jamii kwa vitendo kwa sababu tunajua nini jamii inafanya kwa wazalendo. Kwa sababu Watanzania au jamii inayotuzunguka ni wateja halali wa wafanyabiashara ambao wanaagiza kupitia sisi. Upo sehemu sahihi, haujapoteza, kwa sababu ndio sehemu pekee uaminifu, mzigo kufika kwa wakati, lakini mzigo wako kukufikia pale ulipo. Sisi Silent Ocean hatujisifii, lakini hii biashara tunaijua. Ninapokuambia tunasafirisha ndani ya siku 28 mpaka 30, hatutanii. Ninapokuambia mzigo utaufika kwa wakati, hatutanii. Ninaposema usalama wa bidhaa zako, hatutanii. Tunaposema tunakusaidia wewe mfanyabiashara unapokwama kutoa mzigo wako, hatutanii. Muunganiko wa CRDB na Silent Ocean umefanya na Soloka. Lakini pia sisi ndo kampuni ambayo namba moja tunakusikiliza wewe mteja, tunakusikiliza mawazo yako. Kama una ups and down, una changamoto, tunakusikiliza sisi na tunahakikisha kuwa tunafanikiwa pamoja. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari. Na ndio maana sasa hivi tumekuja na kampeni nzuri ambayo ukiagiza hujapoteza. Maanake ukiagiza unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw. Unapoingia kwenye draw una uhakika wa kuondoka na bidhaa mojawapo, pikipiki, guta, gari, anakonda, vyote hivyo vipo kwa sababu yako. La mwisho, lakini si la mwisho kwa umuhimu. La mwisho si la mwisho kwa umuhimu. Mpeni salamu Mwambino.
Asidanganye, mafuta amefanya kazi na tunajua kwa P Diddy hajachomoka.
Ameongea kauli nzuri ya kuonyesha kwamba ana support sana unachokifanya.
Ndio.
Kwa wakati mwingine pia amesema kuna baadhi ya watu wanawakosea kwa kuwa judge, lakini anaona jinsi gani nyinyi mnafanya. Mimi nataka ugusie kwanza comment yake kwa sababu kwa watu wengi ilileta utofauti kwamba okay, kumbe na yeye ana appreciate, anapenda mnachokifanya na kuna jinsi anaona kinawanufaisha. Comment yake ulipokea vipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza hii nataka niwaambie Watanzania. Maisha yamebadilika sana. Maisha yamebadilika. We need to be entertained. Umeshanipata eh? Kwa hiyo maisha yamebadilika. Ukileta hasira kwenye mitandao ya kijamii utajikuta unachukia maisha yako, unajichukia wewe. Yaani unaona kila kitu katika maisha yako ni mabaya. Alafu utakuja kumchukia mtu ambaye wewe unamchukia, pengine unachokichukia sicho hicho. We are living our life. Ile ni digital platform. Maisha ya kimtandao, kila mtu ana haki ya kufanya chochote. Mimi kila siku nasemaga, sijawahi kumchukia msanii, sijawahi kumchukia binadamu mwenzangu, ila nachukia matendo yako. Kwa hiyo ukiwa na matendo mabaya nitakwambia. Ukiwa umefanya kitu unaficha nitakwambia. Lakini sijawahi kumchukia mtu in real. Sababu mimi sio muumbaji, mimi sio mkosoaji. Yaani sitaki mimi kukuchukia eti Rick Media anakuchukia. Why nikuchukie? Yaani siwezi kukuchukia kwa sababu mimi sijakuumba wewe. Riziki sikupi mimi. Ila nitakachofanya ukikosea nitakwambia ndugu yangu, kofia ivaliwi hivi, inavaliwa hivi. Kwa nini umedanganya? Uliambiwa upande juu unadanganya hujapanda juu, kumbe juu umepanda. Kwani ukisema umepanda juu mafuta yametumika, kuna dhambi gani? Si maamuzi yako umefanya. Kuna mtu atakushikia bastola kupiga. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia, ndio maana we are good. We are good. Ndio maana aliweza kunipa mkataba na kunilipa milioni 50 wakati ule nafanya na kampuni yake. Na ndio maana aliweza kunilipia pesa mimi kunipeleka Qatar World Cup kukaa wiki mbili katika mji ule, kwa sababu anaamini uwezo wangu, IQ, thinking capacity yangu ina ukubwa gani wa kudeliver. Sijisifii when it come about delivering. I am number one. Hakuna mtu anaweza create content the best katika promotion than mimi. Ni number one. Sema tu kwa sababu vitu vingi jamii hamvijui, kwa hiyo tunachukuliana poa, Mwijaku huyo mropokaji. Endelea kuamini mimi mropokaji, lakini I'm telling you guys, iko siku, sijui siku gani, iko saa, sijui saa gani, mtakuja kujua the real Mwijaku, who he is. Mtakuja kumjua. Sijisifii, lakini I'm the best, I'm number one on content creating na kufanya promotion za bidhaa ndani na nje ya nchi. Mimi ndio influencer international brand ambassador ambaye nimezunguka dunia nzima, Africa, Asia, America na Europe. Nani kama mimi? Nimezunguka kote kwa sababu ya IQ yangu. Kwa hiyo hii salamu kwa Mwambino nimwambie, yes, ana ndoto ya kuwa tajiri namba moja duniani, alafu hakai karibu na matajiri. Nampa mwaka mmoja, nampa mwaka mmoja, atakuja kukopa kwangu. Trust me, nakupa mwaka mmoja, atakuja kukopa kwangu.
Wengine wanaweza kujiuliza kwa kampuni gani, kwa investment gani unazofanya.
Sasa hiyo ndio nimekwambia kuna mwaka haujulikani na saa wala siku. Nitakuja kusema mtamjua real Mwijaku. Huwezi kuwa tajiri unatembea Rolls Royce miaka 20. Yaani kila shughuli gari hiyo hiyo, sio tajiri wewe.
Na msafara wa magari lakini
Msafara magari gani yale?
Escalade.
Escalade.
ma V8
Dubai tunafanya Uber.
V8
Marekani hujaliona ninapotembelea lile. Hujaliona Marekani ndio natembelea. Haujaliona. Huwezi kuwa tajiri. Tajiri anapimwa kwa vitu vitatu. Na hii nataka niwaambie, ili kuwa tajiri unapimwa kwa vitu vitatu. Cha kwanza investment. Cha pili connection. Wewe una connection ipi na matajiri wenzio? Yaani wewe unakaa na matajiri wenzio? Huwezi kusema mimi nataka kuwa tajiri, unakaa na mtu kama Don Fumbwe, kazi yake kushika hela.
yule ni mfanyakazi wake.
Ndio nisikize, ndio anayekaa naye sasa. Kazi yake kushika hela. Utakuwa vipi tajiri? Huwezi kuwa tajiri unakaa na mtu ambaye hakupi challenge. Kwa hiyo cha kwanza investment, cha pili connection, cha tatu uthubutu. Hana uthubutu, ni mwoga.
Lakini Diamond juzi alitoa nyumba kwa kaka yake.
Nyumba wapo? Nyumba sio kwa hapa wewe. Nyumba sio kwa hapa. Nyumba sio kwa hapa nakwambia mimi. Eti katoa nyumba, unafikiri nyumba ni kwa hapa ndugu yangu? Malaika yule pale ana nyumba kajenga kwa hela yake kajenga. Mwanaume unapewaje nyumba unapokea? Na mwanaume mwenzio, hata kama ndugu yako, utalipa fadhila gani? Yaani wewe mimi nakwambia chukua nyumba, wewe si mdogo wangu, chukua nyumba. Unachukuaje nyumba, utanilipa nini wewe?
Wewe utalipa nini kama sio kuwatumia mafuta ya P Diddy?
Ila nyumba ya Lukamba umesikia?
Nyimbo?
Yeah, Lukamba umesikia?
Ah, bado sisi.
Anaitwa Mohamed Soloka, ni mkurugenzi mtendaji wa Silent Ocean. Jina maarufu anaita Simba wa Bahari, na sisi wenyewe unajua tu wa Simba.
Yeah.
Ehe. Nasema tupo leo kwa ajili ya wafanyabiashara kama ambavyo tulikuwepo tunazungumza kule ndani. Ni msimu wa sikukuu, wanasema high season, ni kipindi ambacho ni cha biashara. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara hiki ni kipindi kizuri sana na muhimu sana kwao. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean ambao kazi yetu kubwa ni kurahisisha ile biashara kutoka nchi zote zile ambazo sisi tunafanya kazi, maanake ni China miji yote mitatu, Keqiao, Yiwu na Guangzhou, lakini Uturuki, Dubai, Marekani, umeona kote kule ambapo tunahudumia na India. Kwa hiyo wateja wetu wote wanaofanya biashara katika maeneo hayo, malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki cha hizi kuelekea kwenye sikukuu na kuelekea kwa biashara kubwa high season, kuhakikisha watu wa Silent Ocean kwanza tunawapa ile peace of mind kwamba wa relax, kwamba sisi watumishi wao au wadau wao kwenye usafirishaji na utoaji wa mizigo kupitia hizo nchi kuja Tanzania, tunatoa mizigo kwa wakati, lakini kwa gharama nafuu. Lakini vile vile kama walivyosema hapa, wakisema kampeni yetu kama inavyojieleza hapa, na Bwana Mboya ameelezea, ambaye ndo mtaalamu zaidi kwenye masuala ya promotion, nafikiri ameshawaelezea lengo la hili, lakini mimi kwa ufupi nisilizungumzie hilo. Lengo langu kubwa kwa wafanyabiashara kwenye kipindi hiki cha kuelekea misimu ya sikukuu, hakuna fursa nyingine ya kufanya biashara, hakuna fursa nyingine ya utoaji wa mizigo kwa unafuu na kwa haraka zaidi ya kuitumia Silent Ocean.
Sawa, na swali moja, ukiwa kama bosi naamini utaweza kunipa majibu mazuri sana. Silent Ocean tunafahamu umekuwa na mchango mkubwa sana kwa wafanyabiashara Tanzania. Mmekuja kufumbua macho watu kuamini kwamba tunaweza tukaagiza bidhaa China, tukaleta hapa, tukapata faida nzuri pia wafanyabiashara. Lakini kumekuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wakilalamika kwamba kumekuwa kuna wimbi la wageni kutoka China ambao wako Tanzania wanauza vitu kwa price inayotofautiana kidogo sana na price ya China. So imekuwa kama vile inawaua wafanyabiashara wa Tanzania. Nataka kwa wewe tufahamu kidogo kwa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, mnawezaje kuwa adjust hawa wafanyabiashara ili mwisho wa siku nao wawe katika competition industry?
Of course, kwanza sisi watu wa Silent Ocean tunafanya kwa mujibu wa sheria. Nafikiri pia na wafanyabiashara ambao tunawahudumia wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na of course kwenye masuala ya biashara kuna siri nyingi, kuna competition nyingi sana. Lakini kama nilivyoweza kusema, ili kuweza kupata faida kwenye biashara, maanake gharama lazima ziwe nafuu. Kwa hiyo sisi kama watu wa Silent Ocean tunajitahidi kwa kadri ya uwezo kuhakikisha kwanza mizigo inafika kwa wakati, lakini kwa gharama nafuu.